Wafikiri kwa akili yako Chris amjui Amo?
Eh?
Unavyozani kwa akili yako eti mamu Chris amjui Amo?
Chris Brown?
Ah, unadhani amjui Amo? Anamjua vizuri.
Ah, bwana Niva.
Mimi ndo nakwambia hakuna msanii mkubwa yoyote wa Marekani asiyemjua Harmonize. Hivyo shauri lako wewe ujue.
Labda kaka yake anaonaje Harmonize kushinda tuzo hizi tatu?
Natumai pia anafurahi. Kwa natumai pia amefurahi. Na anatamani wale wengine waliokuwa nao kule wenyewe pia wapate tuzo. Ila ndo hivyo sasa. Wafurukuta labda watoke.
Kwa hiyo Bigi ameona kabisa Harmonize ameshinda tuzo.
Na siku nitakampongeza kampigia simu mdogo wangu fresh.
We.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo tunaye hapa kama mnavyomuona Niva mwenyewe kavimba hapa kwelikweli. Kuna mambo mazito ambayo leo anatamani kushare na sisi kama PTV Tanzania kuhusu mwanamuziki Harmonize ambaye tayari kabisa Harmonize ameshinda tuzo za African Entertainment Award USA, au sio? Sasa leo Niva azungumze kidogo, anaonaje Harmonize kushinda tuzo kubwa kama hizo? E bwana Niva, ni aje bro?
Poa, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama dawa ndugu yangu.
Mbona furaha sana?
Ah, mimi nafurahi tu. Si unajua ndugu yangu kashakuja na tuzo tatu mwanangu. Yaani kaja na tuzo tatu. Huko huko alipozichukua zile tuzo tatu huko huko na ndo huko huko tunataka fanya nayo ngoma watu wa huko huko. Umenielewa?
Miamba ile
Ile miamba wenyewe wanajua kabisa kwamba Afrika sasa hivi sisi tuko vizuri, lakini kiupande wa Harmonize nataka afanye kama anavyofanya mwenzake nani yule Burna Boy. Umeelewa? Hata show kuhusu Afrika mimi namshauri show za Afrika pia Harmonize. Hemu apige zile kubwa kubwa za kule. Dola zile nyingi nyingi zile.
za kwenye arena.
Za kwenye arena zile. Pia namuombea na ipo siku atakuja kufanya show kubwa peke yake katika arena na atajaza.
Eh?
Na hamtaamini kama alivyochukua tuzo tatu watu hawajaamini. Yep.
Umeniambia kwamba unatamani kumuona Harmonize anafanya kazi na Chris Brown.
Yep.
Itawezekana kweli Harmonize kufanya kazi na Chris?
Inawezekana vizuri tena rahisi mno. Wafikiri kwa akili yako Chris amjui Amo?
Eh?
Unavyozani kwa akili yako eti mamu Chris amjui Amo?
Chris Brown?
Ah, unadhani amjui Amo? Anamjua vizuri.
Ah, bwana Niva.
Mimi ndo nakwambia hakuna msanii mkubwa yoyote wa Marekani asiyemjua Harmonize.
Yaani
Tena wengine watoto wa kike wakubwa tu, wasanii wakubwa tu Marekani wanamtamani Amo.
unasema?
Hivyo shauri lako wewe hujui.
Wasanii wa kike wakubwa wa Marekani.
Wanamtamani Amo. Utakuja kusikia tu mtoto Makonde naye sio kidogo, sio mvivu mvivu, yuko vizuri. Hapa Harmonize, hapa Nicki Minaj, ona hilo balaa.
Niliona jana comment zilikuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Niva unampamba tu Harmonize lakini hana chochote huyo msanii wako.
Ah, waache waseme hana chochote lakini ana tuzo zile pale. Mimi nawajibu ana zile pale tuzo. Chochote ni kipi anachokitaka sasa? Si ana tuzo zile pale? Kwani baba yao kule hajapeleka nyimbo? Si alipeleka? Mbona tuzo hajachukua?
Nani?
Baba yao. Mbona hajachukua? Kwa ndo hivyo.
Yaani baba yao hajabeba tuzo.
Hajabeba tuzo baba yao.
Inaashiria nini kwa mziki huu wa Bongo Flava Harmonize kubeba tuzo tatu kwa wakati mmoja Marekani?
Ah, ni kwamba mziki umekua. Mziki umekua, Tanzania tumetoboa. Kwa hiyo ina maana ni zamani kwa sio jambo rahisi. Sasa hivi tunashukuru Mungu Diamond anazichukua, Amo kama hivyo anazichukua. Umeona bwana. Wengine nao waje wazichukue. Tunatamani kuwaona wakina Lava Lava na wenyewe wachukue tuzo huko. Sijui, lakini watachukua, sijui itakuwaje. Haya, lakini natamani pia na wao wachukue.
Au upande wa pili.
Na wao pia wachukue.
Sawa. Ni kweli kwamba Harmonize ameongeza mtonyo. Harmonize amenunua tuzo kama inavyosemekana kwamba Harmonize ameamua tie pesa ili apate tuzo hizi ama ashinde tuzo hizi, kwa sababu huwezi kushinda tuzo kubwa kama hizi kama hujapenyeza kidogo fungu.
Hivyo unavyodhani kwa akili yako timamu wale unawaonga nini? Hela zetu za madafu hizo unaweza ukawaonga wale. Unavyodhani ile ni tuzo zake kihaki, hajatoa hela yoyote. Wewe unamuonga vipi Marekani ili akupe tuzo? Unafikiri wana njaa wale? Wale hawana njaa ndugu yangu.
Sasa wanao comment na maana sasa wanamaanisha nini?
Ni wale upande wa pili tu imewauma. Kwa hiyo lazima waongee, imewauma.
Kwa hiyo upande wa pili wameumia.
Wameumia ndio, nafikiri jambo la kawaida.
Nani wa kwanza kuumia upande wa pili?
Wanajua wenyewe huko timu baba yao. Wa Nigeria wametuzidi, wana wasanii mastaa kibao wa muziki.
Nigeria.
Sisi hapo ukitaja wasanii wanaofanya vizuri ukitaja utasema utawataja wewe kwa haraka haraka utakawakumbuka wazidi watano au sita.
Si umeelewa? Lakini kule kuna misanii kibao. Kwa hiyo na sisi tunachotaka kule tuingie kule, tuingie. Tupenye tuingie. Davido kashapenya tayari kaingia, sio watu wengi washapenya kufanya ngoma na wasanii wa kule. Kwa hiyo sisi huku bado. Si umeelewa? Mondi hapa kidogo alijitahidi, sasa hivi naona kama ka stop na yeye, haieleweki.
Platinum alijitahidi kidogo kupenya kule.
Alipenya ndio kafanya nao wale akina nani sijui Mario sijui nani nani Rick Ross sijui kafanya na kisa hivi naona kama kawaushia hivi.
Kirozi.
Lakini inatakiwa tuchanganye changanye hivyo hivyo lazima. Yeah.
Baada ya Harmonize kushinda hizi tuzo, wengi wamezungumza kwamba sasa hivi mziki wa Bongo Flava Tanzania upo mikononi mwa Harmonize. Hakuna mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri ama vyema kwenye mziki, ni Harmonize peke yake. Labda hii imekaaje kwako?
Ah, ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri. Sasa mimi nataka nisemeje sasa? Ni nzuri, ndio sasa hivi ndo anafanya vizuri. Kabisa kabisa, upepo uko kwake sasa hivi.
Hakuna mwingine kabisa ambaye anaweza akafurukuta hapo.
Hamna. Labda yeye akizubando anaweza akafurukuta mwingine. Kwa hiyo hapa anatakiwa akabe koni hivyo hivyo, ngoma tu ngoma, weka jiwe toa jiwe, hivyo hivyo asiache.
Unatamani kumuona Harmonize anamkaba koo nani sasa ili amfunike zaidi?
Hamna kumkaba koo mtu yoyote. Kwa nini amkabe koo? Yeye aweke ngoma tu ngoma. Haina haja ya kusema anamkaba koo sio nani sio nani. Ah, yeye atuletee mziki mzuri ili na wao pia kule watu wajifunze upande wa pili na wenyewe watuletee mziki mzuri. Tunachotaka sisi ni burudani. Tusiselee, yani tushereheke. Sio kwamba eti kwamba mkabe koo sio Diamond yule baba yake hawezi kumkaba koo. Au mkabe koo sio Alikiba, hapana, yule sio baba yake. Mario sio baba yake. Nataka hawa watu wote wainuke, yani saizi ni mbalali we balaji wa balani Afrika tuishike sisi East Africa huko. Sio umeelewa? Kama sio kama Afrika inashikwa na South Africa na Nigeria. Afrika tuishike kama sasa hivi Afrika tumeishika sisi huko East Africa. Kwa hiyo kitu tulaze damu, yani ni weka tuweke, weka tuweke, mawe juu ya mawe kama kawaida.
Mawe juu ya mawe. Sawa. Tumeona ngoma yake ya Single Again ni video ambayo imeshinda tuzo, yani kwamba video bora ya Single Again imeshinda tuzo. Ulionaje Single Again kwa mara ya kwanza ulivyoiona na safari hii imeshinda tuzo kabisa?
Ya, ni kitu, ni video nzuri. Sio umeelewa? Director mle kajitahidi, umeona ku create shot, kumpanga nani Amo aweje, kumweka hivi Amo aweje, wale ma video vixen na nini na nini vile. Kila kitu ile ni pongezi za director alofanya ile video. Kwa hiyo kajitahidi naye kufanya kitu kizuri ambacho paka kimefikia hatua kimechukua tuzo. Kwa hiyo nadhani director alipo kwa atakuwa anafurahi sana kuona alichokifanya kimechukua tuzo.
Kenny.
Ya, hivyo tu.
Haya ni manufaa ya director Kenny.
Ya director Kenny, kama create kitu ambacho cha tofauti na ndio maana kimefikia hatua hadi ya kuchukua tuzo. Ya.
Harmonize aliperform mbele ya wasanii wakubwa Marekani na baadaye akashinda tuzo tatu mbele ya wasanii wakubwa Marekani. Unadhani wasanii wakubwa wa Marekani ambao walikuwepo pale kwenye jukwaa Harmonize akiimba live kabisa Single Again, wasanii wale wakubwa Marekani, labda huenda kuna kitu gani ambacho wamemtafsiri Harmonize?
Na ndio maana nilikwambia wanamjua. Nilikwambia kabisa wanamjua. Na ameperform wamemuona, wanamjua na akachukua tuzo mikononi mwao kuhusu huku Afrika. Kwa hiyo ina maana kwamba wamemjua tayari. Wasiokuwa wanamjua wameshamjua. Kwa hiyo ina maana pale sasa hivi kuna connection kubwa. Maana wewe mvuta picha baada ya tuzo zile kuisha walikaa na nani na nani akaongea nao nini na nini. Baada ya zile tuzo kuisha nafikiri alikaa na nani na nani aliongea nao nini na nini. Hiyo huwezi jua, ni bracket yake yeye mwenyewe. Yeah, kwa hiyo mimi ni kitu ambacho sisi tunajivunia tu. Hata rais wetu anajivunia kwa hilo. Nchi yenyewe imefurahi kwa hilo. Yeah.
Kwamba Harmonize kushinda tuzo nchi imefurahi.
Ndio. Tungekosa tungeumia.
Labda kaka yake anaonaje Harmonize kushinda tuzo hizi tatu?
Natumai pia anafurahi. Natumai anafurahi sababu bila yeye tusingemjua. Kwa hiyo natumai pia amefurahi. Na anatamani wale wengine waliokuwa nao kule wenyewe pia wapate tuzo. Ila ndio hivyo sasa. Wafurukuta labda watoke.
Kwa hiyo Bigi ameona kabisa Harmonize ameshinda tuzo.
Na siku nitakampongeza akampigia simu mdogo wangu fresh.
We.
Sasa sidhani kama kuna wadui huwa kutokupigiana hadi simu.
Okay. Harmonize ametangaza kwamba siku atakayotua Tanzania kutoka Marekani, mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli, kuanzia airport mpaka Konde Gang, kwamba mapokezi yatakuwa yani sio ya nchi hii
Nipo kwenye mapokezi. Mimi nipo katika kamati ya mapokezi. Mimi nipo katika kamati ya mapokezi.
ya kumpokea Harmonize kutoka Marekani.
Nipo kwenye kamati ya mapokezi. Ya, yani hilo wala usihofie kuhusu mapokezi ya zile tuzo na bata tutalokula kupitia zile tuzo. Yani hilo usihofie, vitu vingine tumesema vitakuwa surprise. Mimi nipo katika kamati ya mapokezi. Hilo linajulikana wazi. Ya.
Baada ya Harmonize kushinda hizi tuzo kubwa hizi tatu, natamani kuona Harmonize anafanya jambo gani kubwa sasa baada ya tuzo hizi kuzipata?
Ah, hiyo sasa ni akili yake mwenyewe. Ninachotamani mimi tayari nishatamani, nishasema.
Kwa hiyo ni akili yake yeye mwenyewe sasa. Afanye jimbo gani lingine, zije 4, zije 5, zije 6. Sio tukose mwakani, a a. Yeah.
Wengi walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote kwa sababu yuko peke yake, aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Labda sasa hivi waliosema hawezi kufika popote wanamuonaje?
Sasa sijui kwa sababu wapo, ungeenda kuwauliza. Yeah, mimi hiyo sijui, lakini wamesema afiki popote, kashafika Marekani, kachukua tuzo tatu, ndio huyo anajiandaa kurudi.
Walisema hawezi kufika popote huyo.
Ndio kashafika tayari sasa. Ndio kashafika.
Aibu inaenda kwa nani hii?
Wao wale waliosema. Yeah, waliosema hao ndio aibu imeenda kwa wao wao. Yeah.
Nimeona Harmonize amezishika zile tuzo, anacheza, yani jamaa anaonekana yupo kwenye furaha kweli kweli.
Sasa unafikiri unategemea atanuna? Wewe ulikuwa unategemea kwa kila kutimamu anune. Yaani kama kagua tuzo zote tatu afu anune. Wewe bwana fresh bwana, mimi nakushukuru sana kwa kuja bwana. Asante kwa kuja.
Diamond ali nisema kwamba juzi Grammy walitangaza tuzo kwamba zitatolewa mwaka 2024. Diamond hayupo kwenye tuzo za Grammy. Unadhani inajenga picha gani hapo?
Labda hajapeleka nyimbo. Kama haja submit nyimbo sasa anakuwaje katika zile tuzo? Labda mwenyewe amejisikia si submit.
Ni kwamba wale waandaji wa tuzo za Grammy ndio walitaja list ya wasanii.
Ndio. Sasa kama hayumo basi tutafanyaje sasa? Kama haja submit hawezi kumweka mtu bila kumuuliza kwanza, bwana tunakushindanisha huko. Ya, lakini nashangaa hata mimi mwenyewe pia sababu zile tuzo ni kubwa. Ya, kwa labda anahofia bana anaweza akakosa kama aibu na nini. Huenda na voice mimi.
Huenda kajihami.
Lakini angeweka tu. Labda amejihami famasiana Grammy nini mzee.
Bwana, huyo ni Niva Super Mario amezungumza mambo mengi kidogo hapa kama mnavyoona mtazamaji, umesikia na umeona Niva amezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu madini ambayo Niva amezungumza kwenye PTV Tanzania baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo za African Entertainment Award USA. Nadhani mnaona kabisa kwenye picha hapo Harmonize the way anavyoenjoy baada ya kushika hizo tuzo akiwa na meneja wake Jembe ni Jembe. Labda neno moja kwa meneja Jembe ni Jembe.
Tunamshukuru kwa kuweza kumshika ndugu yetu na tunamshukuru kwamba anammeneji vizuri. Mungu amjalie na Mungu amzidishie. Basi ya.
Na kumalizia, mpe neno moja Harmonize.
Hongera kwa tuzo mdogo wangu, niliyokushauri afanyie kazi kama ulivyojibu. Hakuna kingine, mimi ndio huyo kaka yako Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Garage Boy. Bye bye.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?